Sisi wenye kutanguliza na kukaribisha, lakini wako ambao watazungumza na tutapata faida kutoka kwao. Shairi la kwanza alisema wa mauliduhu idul lana huwa dhukhruna yujaddidu shauqa alwali almutadalli. Asema maulidi ya mtume na mazazi ya mtume, asema haya maulidi idul lana, ni idi yetu. Hii ni idi yetu. Na dalili kwa maulidi ni idi yetu, wale mahabasha walipomsifu mtume katika msikiti wa mtume wakawa wanaruka wakisema Muhammad mja mwema. Masahaba mahabasha ambao waliotoka Ethiopia, Alhabasha, walikuja mpaka Madina, hawakuja kwa sababu yote, ni kwa sababu ya kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaingia msikiti wa mtume wakaanza kucheza, wakaruka na mafumo. Ndio yule mwenye mashairi akasema, tukiteza si ajabu, wameteza mahabasha msikiti waterema.
Kwa habibi na kushasha.
Tena wakaimba mahabasha, wakaimba kwa lugha yao ya Kiethiopia, wakaimba lugha yao Ethiopia, na huku wakiimba mtume akataka kujua, yani kumaanisha huku kwa mtume asifiwe kwa lugha zote. Waurdu wamsifu mtume, Wahindi wamsifu mtume, Waarabu wamsifu mtume, Wakamba wamsifu mtume, Wajaluo wamsifu mtume, kila kabila msifu mtume, na mtume ni watu wote. Wakisema Muhammadun abdun salih, Muhammad ni mja mwema. Sayyidina Umar alipoona mahabasha wanacheza ndani ya msikiti, kama namna wengine wanaona msikitini watu wanafanya fujo, wanapiga ngoma, wanafanya nini, akataka kuwakataza. Bila shaka hawa mahabasha hawakucheza bila ngoma, hawakucheza bila matoa, kwa sababu huwezi kucheza bila kupiga ngoma. Utacheza vipi? Hata Swahili anakuambiaje? Michezo inakuja ngomani. Ikipiga ngoma basi usiulize, kila mtu atacheza bila atakavyocheza, wenye kusimama, wenye kuruka, tena mahaba yashaingia. Sayyidina Umar akataka kuwakataza, mtume akamwambia waache, waache ili wasidhani Mayahudi kwa kuwa tuna furaha, yani wawache wajue Mayahudi kwa kuwa hii ni idi yetu. Kwa hivyo kumsifu mtume ni idi na maulidi ni idi. Na kwa nini maulidi akaidi? Kwa sababu ni furaha, na ndio Uislamu umekuja kwa furaha. Kwa maulidu idul lana huwa dhukra, maulidi ya mtume ndio idi yetu. Sasa tutaki mfurahikie idi, ikiwa wewe wamfurahikia mtoto wako kwa sababu ya kuzaliwa ukamfanyia birthday. Birthday maana yake nini? Kumfurahikia mtoto wako. Je, huyu bwana Muhammad hafai kufanya birthday? Leo katika Saudia kumefanya mitingi katika Muharram, wakaitwa watu wa magazeti, wakafanya mazungumzo na mjadiliano, wataka kufanya hafla, wataka kusherehekea Jamiatu Muhammad Abdul Wahhab. Huyo aliyeleta Wahhabi huyo atakufanywa maulidi jamia. Tena hafurahiki yeye, hafurahikia ile jamia yake, ile college Riyadh kumefunguliwa college, jina yaitwa Jamiatu Muhammad Abdul Wahhab, Jamiatu Muhammad Abdul Wahhab. Kisha yataka kufanywa sherehe, yataka kufanywa hafla kusherehekewa kwa ile college imefika mwaka mmoja toka ifunguliwe. Jamani, mwaka mmoja yasherehekewa. Huyu mtume miaka 1400 na hafai kusherehekewa? Jamaa wafurahikia college, afurahikia huyu mwenye college na ni mtume? Ndio akasema yujaddidu shauqa alwalihi almutadalli. Haya maulidi hufanya upia, hurenew yale mahaba ya yule mwenye kuugua na yule mwenye kushikwa na wazimu na yule mwamba kwamba hajifai almutadalli, yule ambao kwamba mahaba yameingia ndani ya mbavu yake. Kuna watu mahaba yako ndani ya nyoyo zake, huwezi kuwatoa. Annabiyu hayyun Mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu.
Fi kulubina.
Ndio yule mmoja akasema la ta'dhil almushtaqa fi ashwaqihi hata yakuna hashaka fi ashai. Usimlaumu mwenye kupenda katika kupenda kwake, usimlaumu, utajisumbua. Hata yakuna hashaka fi ashai, mpaka zile mbavu zako ziwe katika mbavu zake, ndio mlaumu. Utamlaumu mtu kumpenda? Je, unaweza kulaumu mimi kumpenda mke wangu? Utalaumu mimi kupenda watoto wangu? Je, watu laumu kumpenda mtume?
Ndio Al-Habshi akasema la talumuna man habba nabi, usimlaumu mwenye kumpenda mtume.
La talumu.
Shekhe, mtu ampenda mtume amlaumu? Na mahaba huwezi kuyaficha mpaka uyadhihirishe. Sisi tukiwa na viongozi wetu wa kidunia, wa kisiasa, wakifika katika mahali kuna mkutano ama kuna wafanya nini, wale wanapoingia wale viongozi wao wanacheza, wanaruka, wanapiga ngoma, wao wenyewe wale viongozi wanacheza. Kwani kule kucheza kuna maana gani? Kucheza kule manake wampenda ule kiongozi wao, kucheza kule manake wamfurahikia kiongozi wao, kucheza kule manake wamkubali kiongozi. Basi na sisi twamfurahikia mtume, twampenda mtume, twamkubali mtume. Kwa hivyo mtume annabiyu hayyun, annabiyu hayyun, mtume uko hai katika nyoyo zetu, uko hai, kisha uko ndani ya nyoyo.
في قلوبنا. قلوبنا.
Utaweza kutoa kitu kilicho ndani ya moyo? Mahaba huwezi kuyatoa shekhe, hata ukafanya nini. Tena ndio ajabu ya mahaba, kila ukilaumiwa mahaba ndio huzidi. Ndio ukitaka mahaba yako azidi, basi laumiwa. Hayo mpenda ule ule, basi utazidi kumpenda. Lakini kama mahaba yako ni kidogo, ukilaumiwa na wewe utaondosha. Lakini wale wapendao, kila ukilaumiwa ndio huzidi, tena ndio huzidi kukuona. Kila ukisikia ile jina lake, kila ukisikia sifa zake, huzidi kuwa na mahaba yakawajaa ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo mtume yuko katika macho yetu, mtume yuko katika masikio yetu, mtume yuko katika mdomo wetu, mtume yuko katika pua zetu, mtume yuko ndani ya nyoyo zetu, mtume yuko ndani ya damu yetu, mtume yuko kila mahali. Sisi lazimani mtume ni sisi na mtume na mtume na sisi, sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل
Ndio wale wengine wanazuoni walikuwa wakitiwa mafuta mazuri, walikuwa wakimswalia mtume.
اللهم صل عليه.
Wakauliza, mbona mwamswalia mtume mkitiwa mafuta mazuri? Asema tumkumbuka mtume. Sio mtume alikuwa mzuri, akipenda mafuta mazuri, akipenda chakula, sisi tumkumbuka mtume. Kwa hivyo kila mahali mtume tumkumbuke na tumtaje, sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, sasa ni kuwakaribisha wenye kuzungumza kama ada. Maulidi haya tunaye ndugu yetu al-Akh al-Ustadh Abdullah Shabih, yeye ndio mwenye kuzungumza maulidi haya, kwa sababu hapa ni nyumbani, ni kwao. Kisha baadaye tunaye na ndugu yetu Ad-Doktor Al-Mujahid Al-Kabir Ad-Daya Ustadh Mubarak Ahmad Wesa, na yeye pia mahali kama hapa ni mahali pake, na ndio katika wale maduati ambao wanafanya kazi kubwa na wako katika kazi kubwa kabisa ya kulingania twarika na kulingania dini na Uislamu. Kwa hivyo ni wako katika juhudi kabisa, na tumuombea Mwenyezi Mungu ampe taufiki, ampe nguvu inshallah taala, amjalie inshallah awe ni mubarakun, wajaalani mubarakan,
Aina ma
awe kama Nabii Isa, wajaalani mubaraka inama kunt. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, mubaraka fil huda, mubaraka fi Nairobi wa fi Uganda wa fi kulli makan inshallah taala. Inshallah Ustadh Abdullah Shabir, ama kama ni Sheikh Mubarak tena Sheikh Mubarak akasema atakaanze yeye ili akikosa arakibishiwe. Ila kurekebisha atakuwa ni lipi hilo? Nataka tulijue. Tuchukue kalamu na karatasi tuandike labda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. بعد، مدحتك آيات الكتاب فما عسى يثني على علياك نظم مديحي، وإذا كتاب الله أنطق مفصحا كان القصور قصار كل فصيح. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والرسل لم تفتح لهم إغلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وبعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutujumuisha na kujumuika katika majlis kama haya, majlis ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tumuomba kama alivyotujumuisha hapa, tujumuishe pamoja na Mtume fil firdaus al-a'la, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Sisi sio kuzungumza mbele ya mashehe na maustadhi, lakini wanapoamrisha hatuna budi kufuata amri zao. Tumeomba tutangulie, afadhali uharibu mwanzo kuja kutengezwe kuliko kutengezwe mwanzo alafu uje wewe uharibu, yote yaonekane ni mabaya. Alhamdulillah. Madahatka ayatul kitab fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi. Qur'ani ishakusifu, atakayekuja kusifu atasema nini baada ya Qur'ani, baada ya kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama vile Sayyidatuna Aisha alivyosema, Mtume khuluqi yake ilikuwa ni Qur'ani, na Qur'ani la yakhluqu ala kathrati radd, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyiduna Ali, kila siku zikienda kutoka maana mapya, kupatikana tajaddud katika mafhumi. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivyo hivyo. Utasema leo, kesho uje useme mapya, kesho kutwa uje useme mengine mapya zaidi, huwezi kumaliza Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana ukitaka kumjua kwa uzuri, wewe rudi katika Al-Qur'an Al-Karim, mwangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea. Mwenyezi Mungu anamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani mara 2672, idadi kubwa sana, katika aya 1072 sallallahu alaihi wasallam. Sura 20 zinaanzwa kwa jina lake au kwa majina yake, Taha, Yasin, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil na mengineyo. Sura zaidi ya 30 zinamalizwa kwa kuhutubiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukizunguka katika ile Qur'an wewe utajipata na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na namna alivyokuwa ni mtukufu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mpaka viungo vyake, viungo vya mwili wake vikatajwa sallallahu alaihi wasallam. Kad nara taqalluba wajhika fi samaa, uso ukatajwa. Alam nashrah laka sadrak, kifua chake kikatajwa. Alladhi anqadha dhahrak, mgongo wake ukatajwa. Wala ta'du aynaka anhu, macho yake yakatajwa. Wala takhutuhu biyaminik, mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatajwa. Qul udhunu khairin lakum, sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam likatajwa. A'dha mbalimbali, viungo mbalimbali vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anavitaja katika Al-Qur'an Al-Karim. Nani mwingine kutajwa viungo vyake katika Al-Qur'an Al-Karim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Sheikh la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi, Mungu amrahamu, safari moja aliulizwa nini siri ya kupata fathi wewe katika kuifasiri Qur'ani, kwa sababu haijapatikana katika zama zetu hizi za mwisho bwana ambaye kwamba ni hodari katika kufasiri Qur'ani na mwenye kuleta maani mapya mapya na mazuri kama Imam Sha'rawi, na ana tafsiri yake mijaladi 20. Anaulizwa siri ya kupata fathi katika kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu umeipata wapi? Akasema mimi nikisoma Qur'ani nina sampuli tatu za khatma. Kuna khatma ilahia, na kuna khatma nabawiya, na kuna khatma ahmadiyya muhammadiyya. Khatma ilahia, khatma ya kiungu, yani nikipita sema katika kila jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikitajwa ni Ghafuru, ni Rahim, ni Allah, ni Rabb, chochote jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usema Jalla Jalalu au Subhana. Kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu anaposoma husimama akasema nini? Subhanallah. Asema na khatma nabawiya ni anapotajwa mtumi katika mitumi ya Mwenyezi Mungu husema alayhi salatu wassalam. Ama khatma ahmadiyya muhammadiyya, khatma ya mtumi sallallahu alaihi wasallama, kila anapotajwa mtumi na kila kinapotajwa kiungo cha mtumi humswalia mtumi sallallahu alaihi wasallam. Anaposoma aya akatajwa mtumi husimama akamswalia mtumi sallallahu alaihi wasallam.
Na anaposoma aya ikatajwa kiungo cha Mtume, wala ta'du ainaka anhum, kwa mfano kusema Allahumma salli ala sayyidati aina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema hii ndio siri ya kupata fathi. Yani fathi huwezi kuipata mpaka kurudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana ukiangalia taratibu za sura katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu kuna sura nzima ameita Surat Muhammad, sura nzima imeitwa Surat Muhammad. Hii Surat Muhammad baada yake inakuja Suratul Fath. Kuna baadhi wanaweza kuona labda hakuna siri katika mpangilio wa sura na majina.